Bwana, moja kati ya vitu ambavyo fans wa WCB ama fans wa Diamond Platnumz wamekuwa hawataki kabisa ni vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimdhihaki Diamond Platnumz na kumtupia maneno mabaya sana kutokana na vile tu ambavyo wamekuwa wakimuonea gere, ambavyo wamekuwa wakimuonea wivu kutokana na mafanikio ambayo yeye amekuwa akiyafanya. Lakini tu lazima uelewe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya vitu ambavyo Watanzania amekuwa akijivunia sana basi ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa akivuniwa sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya vitu vyake, na watu wengi wamekuwa wakimu appreciate sana na wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz. So Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupeperusha bendera vyema, lakini pia ameweza kufanya vitu vikubwa sana. So kama utakuwa unamhate na kama utakuwa ukimpinga, basi lazima tu team WCB wasingeweza kuja kuwa sawa na wewe, na hii yote inatokana na vile ambavyo the way ambavyo Diamond Platnumz ni kama vile amekuwa na maadui wengi sana. Unaweza kuona Konde Boy, Konde Worldwide, lakini pia King Music, lakini pia na watu tofauti tofauti, media tofauti tofauti zimekuwa hazimsupport Diamond Platnumz. So kupitia katika ukurasa wa Baba Levo aliweza kuposti picha ya Diamond Platnumz, lakini pia akiwa na tuzo nyingi sana, lakini akaendelea kusema kwamba kama nchi tunapaswa kujivunia huyu mtu kuwa Mtanzania mwenzetu. So unaweza kuona kabisa neno ambalo ameweza kuongea Baba Levo hapa, amesema kama nchi tunapaswa kujivunia huyu mtu kuwa Mtanzania mwenzetu, kwamba lazima tujivunie Diamond Platnumz kuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni Watanzania na sisi pia ni Watanzania. Lakini akaendelea kusema kwamba maana angekuwa Mkenya ingetugharimu sana kukutana naye. Yes, yani kama Diamond Platnumz kweli angekuwa Mkenya, basi ingekuwa ni ngumu sana sisi kuweza kukutana na Diamond Platnumz Simba. Lakini Baba Levo akaendelea kusema kwamba ujinga ni kumbeza na kujaribu kumkatisha tamaa kwa kumshindanisha na panya fulani wenye mhaho. Ebana, yani kama hapa anazungumzia kabisa ni ujinga sana kumbeza na kujaribu kumkatisha tamaa kwa kumshindanisha na panya fulani mwenye mhaho. So unaweza kuona kabisa hapa Baba Levo amemaanisha Harmonize. So watu wengi wamekuwa wakimlinganisha sana Diamond Platnumz na Harmonize, na hii yote pia inatokana na vile ambavyo Harmonize amekuja katika kumshirikisha Koffi Olomide katika nyimbo fulani hivi ambayo inaonekana kuwa nzuri na watu wengi wamekuwa wakipenda sana, lakini pia wamekuwa wakifananisha na pia watu wengi wamekuwa wakizungumza kabisa maybe itakuja kufunika ile nyimbo ya Wa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. So unaweza kuona Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akisupport vijana, lakini pia Diamond Platnumz ni international. Hilo hauwezi kulipinga wala hauwezi kulikataa. Ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya mambo makubwa sana ambayo watu wengine hawajaweza kufanya. Unaweza kuona Diamond Platnumz ana connect na Wizkid, Diamond Platnumz ana connect na Davido, Diamond Platnumz ana connect na Burna Boy. So unaweza kuona ukubwa ambao aliokuwa nao Diamond Platnumz. So ukubwa wa kitoto wala sio ukubwa wa kubeza, bali ni kitu cha kujivunia sana kutokana na ukubwa wake, kwa sababu na sisi pia inatupa hamasa, lakini pia inatupa thamani kubwa sana kwa upande wetu huu hapa wa Tanzania, na sisi tunaonekana wote ni watu katika watu. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo fans wa WCB ama fans wa Diamond Platnumz wamekuwa hawataki kabisa ni vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimdhihaki Diamond Platnumz na kumtupia maneno mabaya sana kutokana na vile tu ambavyo wamekuwa wakimuonea gere, ambavyo wamekuwa wakimuonea wivu kutokana na mafanikio ambayo yeye amekuwa akiyafanya. Lakini tu lazima uelewe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya vitu ambavyo Watanzania amekuwa akijivunia sana basi ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa Akivuniwa sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya vitu vyake, na watu wengi wamekuwa wakimu appreciate sana na wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz. So Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupeperusha bendera vyema, lakini pia ameweza kufanya vitu vikubwa sana. So kama utakuwa unamhate na kama utakuwa ukimpinga, basi lazima tu team WCB wasingeweza kuja kuwa sawa na wewe, na hii yote inatokana na vile ambavyo the way ambavyo Diamond Platnumz ni kama vile amekuwa na maadui wengi sana. Unaweza kuona Konde Boy, Konde Worldwide, lakini pia Kem Music, lakini pia na watu tofauti tofauti, media tofauti tofauti zimekuwa hazimsupport Diamond Platnumz. So kupitia katika ukurasa wa Baba Levo aliweza kuposti picha ya Diamond Platnumz, lakini pia akiwa na tuzo nyingi sana, lakini akaendelea kusema kwamba kama nchi tunapaswa kujivunia huyu mtu kuwa Mtanzania mwenzetu. So unaweza kuona kabisa neno ambalo ameweza kuongea Baba Levo hapa, amesema kama nchi tunapaswa kujivunia huyu mtu kuwa Mtanzania mwenzetu, kwamba lazima tujivunie Diamond Platnumz kuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni Watanzania na sisi pia ni Watanzania. Lakini akaendelea kusema kwamba maana angekuwa Mkenya ingetugharimu sana kukutana naye. Yes, yani kama Diamond Platnumz kweli angekuwa Mkenya, basi ingekuwa ni ngumu sana sisi kuweza kukutana na Diamond Platnumz Simba. Lakini Baba Levo akaendelea kusema kwamba ujinga ni kumbeza na kujaribu kumkatisha tamaa kwa kumshindanisha na panya fulani wenye mhaho. E bana, yani kama hapa anazungumzia kabisa ni ujinga sana kumbeza na kujaribu kumkatisha tamaa kwa kumshindanisha na panya fulani mwenye mhaho. So unaweza kuona kabisa hapa Baba Levo amemaanisha Harmonize. So watu wengi wamekuwa wakimlinganisha sana Diamond Platnumz na Harmonize, na hii yote pia inatokana na vile ambavyo Harmonize amekuja kumshirikisha Koffi Olomide katika nyimbo fulani hivi ambayo inaonekana kuwa nzuri na watu wengi wamekuwa wakipenda sana, lakini pia wamekuwa wakifananisha na pia watu wengi wamekuwa wakizungumza kabisa maybe itakuja kufunika ile nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. So unaweza kuona Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akisupport vijana, lakini pia Diamond Platnumz ni international. Hilo hauwezi kulipinga wala hauwezi kulikataa. Ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya mambo makubwa sana ambayo watu wengine hawajaweza kufanya. Unaweza kuona Diamond Platnumz ana connect na Wizkid, Diamond Platnumz ana connect na Davido, Diamond Platnumz ana connect na Burna Boy. So unaweza kuona ukubwa ambao aliokuwa nao Diamond Platnumz. So ukubwa wa kitoto wala sio ukubwa wa kubeza, bali ni kitu cha kujivunia sana kutokana na ukubwa wake, kwa sababu na sisi pia inatupa hamasa, lakini pia inatupa thamani kubwa sana kwa upande wetu huu hapa wa Tanzania, na sisi tunaonekana wote ni watu